Mimi naitwa Farida Sanga. Professionally ni mtumishi pale Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini mbali na utumishi wa umma mimi ni mfanyabiashara, mjasiriamali ambaye nimejikita zaidi kwenye kuuza na kuagiza bidhaa mbalimbali kutoka China. Nimeamua kuuza vitu mchanganyiko ili kufikia mahitaji ya watu wengi bila kubagua kwamba hiki niuze, hiki nisiuze. Kwa hiyo dukani kwangu ukija, ambapo tunapatikana hapa Chang'ombe sokoni kwenye soko la Mavunde, tunauza kila kitu, kuanzia viatu, mikoba, mabegi, nguo na vyombo vya jikoni, kila kitu kwa kifupi.
Kwenye ukumbi wa Riverside katika jukwaa la ushirika. Mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Manyara, Venus Msafiri, amesema lengo la kufanya kwa jukwaa hilo ni kutoa elimu na kubadilishana uzoefu kwa wanaushirika wa wilaya tano za Manyara. Msafiri amesema wana vyama 15 ambavyo ni SACCOS na vingine vinafanyiwa kazi.
Kwa hiyo tunachofanya, unaniagiza bidhaa yako unayohitaji, mimi naenda na kutafutia bei na kuletea, ukiridhika na kuagizia, na unaipata hapa hapa dukani kwangu hapa soko la Mavunde Dodoma Chang'ombe.
Ujasiri kamili kwenye kile mtu angeweza kufanya Msafiri amesema wana vyama 15 ambavyo ni SACCOS na vingine vinafanyiwa kazi kwa utaratibu wa kukamilisha usajili ili kukidhi vigezo vya kufanya kazi yao.
Katika forum hii ya biashara kiukweli nimeona ni vema nije kwanza nijitangaze, mnijue, mjue kwamba kuna mtu anaweza akakuletea kitu chochote utakachohitaji kutoka China kwa bei nafuu, lakini pia kwa uaminifu mkubwa.
Na mkuu wa mkoa una jumla ya vyama hai 65. Amesema Msafiri mrajisi msaidizi wa huduma hadi hivi sasa mkoani Manyara una vyama vya ushirika 23 ambavyo vina leseni umma za kifedha na Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Kwa hiyo katika hiyo siku ya Business Forum hapa Dodoma, mimi Fabra Business na watumishi wangu tutakuwepo pale kwenye forum.
Josephat Kisamala aliyewakilisha mrajisi na mtendaji mkuu wa tume amesema vyama vya ushirika ambavyo havijapata usajili na vinajihusisha na ukusanyaji wa fedha vinatupiwa hatua kali baada ya serikali kutunga sheria.
Tutabeba bidhaa mbalimbali mchanganyiko, kwa sababu napenda kuwaonyesha watu sample, waone kwamba nini na nini wanaweza kupata kutoka dukani kwetu na nini na nini wanaweza kuagiza kutoka China bila wasiwasi wowote.
Kisamala amesema ni jinai kwa vyama vya ushirika ambavyo havijasajiliwa kuendesha shughuli za ukusanyaji fedha ili hali havijakata leseni.
Kwa hiyo nawasihi wote mtakaofika pale, mfike kwenye meza yetu, hamtajuta kwa sababu mtakutana na vitu vizuri sana ambavyo vitawavutia.
Amesema zaidi ya SACCOS 1,000 zinatakiwa kufutwa na vyama vya ushirika waathiriwa AMCOS zaidi ya 3,000 havijaomba kupata leseni ili kuendana na sheria ndogo ya huduma ya kifedha ya mwaka 2018.
Nina uhakika vitawavutia kwa sababu ninajiamini naleta vitu vizuri. Karibuni sana hapa Fabra Business. Lakini pia mwisho tuna magrupu yetu ya WhatsApp ambapo ukijiunga humo unaweza kuona bidhaa ambazo naposti kila siku, naposti bidhaa mpya ili wewe uweze kuchagua na kuagiza.
Kisamala amesema tangu kuanza kutumika kwa sheria ndogo ya huduma ya kifedha ya mwaka 2018, maombi ya leseni 1,195 yalitolewa
Karibuni sana Fabra Business, karibuni sana Dodoma Business Forum. Mimi nimevutiwa na hii Dodoma Business Forum kwa sababu ni event kubwa kwanza ambayo itanipa mimi kujulikana, ambacho ni kitu kikubwa katika biashara, lakini pia kuweza kukutana na wafanyabiashara wenzangu, kuweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na biashara ili tuweze kufanyaje kusonga mbele.
kukatwa mkataba. Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga imepata hati safi katika majibu ya ukaguzi yaliyotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG katika mwaka wa fedha 2020 2021, huku mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema akiagiza kuwa na hoja 79 ambazo zilikuwa zimeibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, ambapo kati ya hoja hizo imejibu hoja 38.
Mimi nawashauri msikose hii event, muje kwa wingi. Kama hujapata tiketi mpaka sasa hivi, fanya ima upate hiyo tiketi kwa sababu ni event ambayo hupaswi kukosa. Tuna Instagram page ya Fabra Business, bidhaa kutoka China, unatupata pale Instagram, na pia tunapatikana WhatsApp kwa namba 0753 18 11 76.
Satura amebainisha kuwa kwenye kikao maalum cha baraza la madiwani cha kujadili taarifa ya CAG amesema manispaa ya Shinyanga katika majibu yaliyotolewa na CAG baada ya kujibu hoja.